Leo tumekuletea orodha ya wasanii 10 wa kike wazuri zaidi Tanzania mwaka 2024. Tukianza na nafasi ya 10 tunaye Zuchu, msanii ambaye amejipatia umaarufu mkubwa si tu kwa sauti yake nzuri, lakini pia kwa urembo wake wa kuvutia. Zuchu amekuwa miongoni mwa wasanii wa kike wanaopendwa sana nchini Tanzania na Afrika na bado anaendelea kuwa kipenzi cha wengi. Nafasi ya 9 inashikiliwa na Yammi, msanii mchanga mwenye kipaji cha kipekee. Licha ya kuwa kwenye tasnia kwa muda mfupi, Yammi ameonyesha kuwa ana uzuri wa kuvutia pamoja na kipaji cha kipekee cha hali ya juu kwenye muziki. Kabla hatujaendelea, tafadhali usisahau kulike, kusubscribe na kuwasha kengele ili usipitwe na video zetu. Asante. Nafasi ya 8 inachukuliwa na Aika kutoka kundi la Navy Kenzo. Aika ameweza kudhihirisha kuwa urembo na kipaji vinaweza kwenda sambamba na amekuwa akiwavutia wengi kwa mvuto wake wa kipekee kama unavyomuona katika kioo chako. Kwenye nafasi ya 7 ni Malkia Karen. Huyu ni msanii anayejulikana kwa sauti yake ya kipekee na pia kwa uzuri na urembo wake ambao umemfanya kuwa maarufu kwenye mitandao ya kijamii na kwenye majukwaa mbalimbali. Bila shaka Malkia Karen ni mzuri banaa. Nafasi ya 6 inashikiliwa na Nandy, the African Princess. Urembo wake pamoja na uwezo wake wa kumiliki jukwaa vimekuwa vikimfanya kuwa miongoni mwa wasanii wa kike maarufu na wanaopendwa zaidi Tanzania. Ila nitashangaa kuona mtu akibisha na kusema Nandy sio mrembo. Nafasi ya 5 inachukuliwa na Official Lyyn, msanii ambaye amekuwa kipenzi cha wengi kutokana na urembo wake na sauti yake nzuri. Lyyn amejipatia mashabiki wengi kutokana na mvuto wake wa kipekee huko mitandaoni. Nafasi ya 4 inashikiliwa na Hamisa Mobetto ambaye ni zaidi ya msanii. Hamisa ni mwanamitindo, mjasiriamali na msanii mwenye mvuto mkubwa. Urembo wake umeweza kumfanya kuwa miongoni mwa wanawake maarufu zaidi Tanzania na Afrika Mashariki. Kwenye nafasi ya 3 tunaye Mimi Mars, msanii mwenye sauti nzuri na urembo wa kupendeza. Mimi Mars ameweza kujipatia mashabiki wengi kutokana na kazi yake nzuri na pia kwa uzuri wake wa kuvutia. Kama unavyomuona mtoto amepoa sana. Nafasi ya 2 inashikiliwa na Abby Chams, msanii mwenye kipaji kikubwa na urembo wa kupendeza. Abby Chams ameweza kujitofautisha kwa mvuto wake wa kipekee na uwezo wake wa kufanya muziki wa viwango vya juu. Hakika hajapendelewa kukaa kwenye nafasi ya pili sababu ni mzuri sana. Na kwa nafasi ya kwanza tunaye Lulu Diva ambaye si tu mrembo bali pia ni msanii mwenye kipaji kikubwa. Lulu Diva ameweza kujipatia umaarufu mkubwa kutokana na mvuto wake wa kipekee na kazi yake nzuri kwenye muziki. Diva ndiye kashika nafasi ya kwanza kwa wasanii wa kike wazuri na warembo zaidi Tanzania. Hawa ndio walikuwa wasanii wa kike 10 wazuri zaidi Tanzania kwa mwaka huu. Kumbuka kuacha maoni yako na kutuambia ni msanii gani anapaswa kuwa kwenye orodha hii. Usisahau kulike, share na kusubscribe kwa maudhui zaidi ya kuvutia. Asante kwa kutazama.